Natumai umekuja na majibu mazuri kama nilivyokutuma, au Bambushi kagoma kushirikiana na mimi?
Nimefikisha ujumbe wako na yale ulioniagiza nimemwambia Bambushi, na nimekuja na majibu kamili.
Najua yatakuwa ni majibu kamili mazuri, ndo maana umenifata. Maana naamini Bambushi anapenda sana mtu anayependa kushirikiana naye. Haya, nipe hayo majibu mpambe wa Bambushi.
Kasema kila kitu atafanya kama ulivyomwambia, ila kwanza apate hichi kijiji.
Mimi sina shida. Shida ni yeye, shida ni ya kwake. Nimesema nitakubali nifanye naye kazi, ila je, kasemaje kuhusu Mungu wa maji? Nataka tummalize nguvu na kumpoteza kabisa yule, akose nguvu na asisumbue tena. Nataka tummalize.
Hilo ni swala dogo kabisa la Bambushi, ni swala dogo sana kwa Bambushi hilo, maana hata huyo yeye nilimfuata Kagoma kuungana na Bambushi huyo Mungu wa maji.
Yule ana kiburi sana kwa sababu anajua kuna mzaliwa kazaliwa ni kizuizi kwetu. Na nilikwambia ukamwambie Bambushi kwamba kuja anaweza kuja, ila hapa kijijini kuna kizuizi kikubwa sana. Mtoto mwenye nguvu kama Mungu wa maji, na kama mnavyojua Mungu wa maji alivyokuwa na nguvu, ana nguvu kubwa sana. Bila kupigana naye mimi na kuchukua moyo wake nisingemweza kabisa kwenye vita. Sawa. Sasa huyo aliyezaliwa akiwa mkubwa atakuwa ni zaidi ya huyo miungu ya maji. Kwa hiyo fanyeni mnavyofanya, Bambushi aanze na Mungu wa maji kabla ya kufika hapa kijijini.
Labda nikupe taarifa kutoka kwa Bambushi. Bambushi kasema hawezi kuogopeshwa na mtoto mdogo tena, kakuzalau sana. Utanyimwaje amani na mtoto mdogo aliyezaliwa juzi, na wewe unajiita Mungu? Bambushi kasema wewe mwambie lini alete jeshi lake hapa kijijini, na kama umeungana naye ina maana hata kesho ana uwezo wa kuja kijijini na kuanzisha kazi yake anayotarajia kuifanya.
Mimi sina shida. Basi mwambie kesho usiku avamie kijiji, ila msiniumizie wanakijiji, maana hao ndo tunaotaka kuwaongoza. Na mfanye haraka kwenda kwa huyo Mungu wa maji. Ila mimi naona sio kazi. Mkimmaliza huyu hapa kijijini, huyo Mungu wa maji atakuwa hana nguvu tena.
Kuhusu kuua wanakijiji, atakaye kwenda kinyume na Bambushi kufa ni lazima, kufa ni haki yake. Jamani, kabla mjaendelea mbele na Mariamu, nilikuwa napenda niwaweke sawa. Kuna watu wanipigia simu waniulizia sijui mara endelea sijui season ya Zinduna. Jamani, mimi sina tamthilia inaitwa Zinduna. Kama mnafuatilia tamthilia ya Zinduna ni kwenye akaunti zingine huko zisizoeleweka. Mimi sina tamthilia inayoitwa Zinduna. Mwingine anipigia anaambia sijui oh, endeleza sijui mlevi, sijui mlevi nini. Jamani, comedy za Mpemba zipo kwenye akaunti yake, comedy zangu zipo kwenye akaunti yangu. Ni watu wawili tofauti. Sasa wewe piga simu, nyosha komwe lako, nipigie tena niambie habari zao sijui ni nini, niombe Zinduna, nitakupa Zinduna mwingine ambaye hutakao msahau. Kwa hiyo kilichobaki, subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya klipu zitakazoendelea kufuata. Mariamu kama jana haijatoka, na maana leo itatoka vipande viwili ndani. Jamani, na yani maana yake yatoka ndefu. Kwa hiyo endeleeni kuenjoy, asanteni sana. Wenye makomwe na wasalimu, wenye vitambi, wanawake na wasalimu. Karibuni. Mkuu, mwenzetu mmoja kaumwa na nyoka. Yaani kaumwa na nyoka, anakwambia huko hali si shwari, kaanza kubadilika paka rangi.
Yani huyo nyoka naye hana akili. Damu ya kimasikini ilivyokuwa chungu. Yani ni chungu, kawezaje kwenda kumng'ata masikini? Yani kaumwa na nyoka na sikubini nikwambie kitu. Masikini akiumwa na nyoka sumu inawahi kupanda kichwani. Na bado yupo hai mpaka sasa hivi, anasubiri nini? Kaumwa kwanza, kaumwa sehemu gani?
Kwenye mkono wa kulia.
Kaumwa mkononi.
Alikuwa anapigana na nyoka au alikuwa anamuomba au alijua ni nyoka bustani ya Edeni anataka kuomba ipo. Sasa mimi hata sijui nifanyeje. Hebu fanyeni hivi. Mimi sijawahi kuumwa na mdudu yoyote, ndio maana hata sijui atakuwa anaugulia maumivu yapi, na sijui kipi cha kumsaidia, na sijui ipi ni huduma ya kwanza.
Ni kweli, lakini nimekuja hapa kukuambia kwamba ungepigia simu jeti yako imfate mpeleke hospitali.
Isho. Yani nipigie simu jeti ije ichekue majeruhi aliyeumwa na nyoka kweli. Na imetoka hapa muda si mrefu kuniletea chips Mlimani City, halafu sasa hivi nipigie tena jeti imfate mgonjwa aliyeumwa na nyoka. Huo ni ujinga, mimi siwezi. Yani sikamng'ata mkononi. Inatakiwa anyonye sumu. Masikini sio kumuendekeza. Eti umletee jeti mpeleke hospitali. Ningeumwa mimi sawa. Ingekuwa ni jeti inakuja inanichukua nipeleka India kutibiwa mafua, huduma ya kwanza ni sawa. Lakini sio mimi. Siwezi kupigia simu jeti. Alafu nimepata habari kutoka mjini eti Bobi wapo mapacha. Watu wameona live. Wewe sijui imekuwaje.
Bosi, haba nikwambie kitu. Bobi atuchezea akili, ni yeye mwenyewe, lakini atuchezea mchezo. Mimi simwamini hata kidogo, na sijui kwa nini ulimpa kazi. Nimekutana naye mimi kanitukana sana, afu nimekuja huku namwambia anakataa.
Na mimi kuna nyumba moja. Kwanza sio nyumba, ni kichuguu kile. Nilienda mara moja kuomba chaji. Kuomba njani ni boost simu yangu. Ila ndani nilisikia kuna sauti kama ya Bobi, lakini kilichonifanya niamini yule sio Bobi. Alitoka mtoto wake. Sasa Bobi tangu lini akawa na mtoto? Yule ana mayai mazima. Maana mimi ninavyojua masikini kuzaa mpaka ajipange. Yule pale alipo hata kula tu ni kujipanga. Mchana ugali, usiku ugali, asubuhi ugali. Nadhani mayai yatapata nguvu saa ngapi na mwili umejaa unga. Sasa mama naye kaja akitaka kubeba mtoto nitamjibu nini? Shivania yupo ndani ila nitajua cha kujibu. Ehe mama, mbona umekuja chafya kama ghafla? Kuna shida gani?
Mwanangu, sio kawaida yangu mimi kuja hapa mapema hivi. Na jambo kubwa sana ambalo litakushangaza sana.
Litanishangazaje vipi tena? Wataka kuelewa maana wewe naye mama sikuwezi. Unaenda wakati wa mavuno. Ukisikia wanavuna huyu leo unaolewa na huyu. Vipi kuna nini tena?
Yombo, nipe heshima yangu mimi mama yako.
Ndiyo, kwani nimekataa kama wewe ni mama yangu? Mimi ni mwanao, ila nilishakwambia huyo mumeo mimi sio baba yangu. Yaani nikimuonaga tunajisikia kichefuchefu. Yaani simupendagi. Sio simpendi, hatupendani. Yote ni kwa sababu wewe kia nikuuliza kwa sababu baba yangu yuko wapi hausemi. Nikueleweje? Kama mnatakana senyewe wenyewe, mimi sina baba.
Ungenisikiliza kwanza kilichonileta, alafu ndo utajua. Baada ya hapa nitakwambia baba yako ni yupi.
Sawa, nakusikiliza.
Mwanangu, wewe hapo una ndugu yako.
Unaniuliza swali unaongea mwenyewe.
Sijakuuliza, mimi ndo nimesema wewe hapo na ndugu yako.
Mama, mbona haunywagi pombe? Kipi kimekukuta?
Ujue Yombo unanikera, sijamaliza kuongea unaniwahi kwa mbele. Hebu niache nimalize. Mbona hunaga stara ya mdomo? Mimi ni mzazi wako, lazima unisikilize kwanza ndo uanze kuongea na wewe.
Sasa jamani, mbona kufokeana? Kwani nimesema wewe ni ng'ombe? Wewe si mzazi wangu ndo najua. Na najua kabisa wewe ni mama yangu. Nisingetaka kusikiliza sasa hivi ningekuwa niko ndani. Haya, nakusikiliza, malizia kubabwaja samani. Malizia kuongea.
Wewe una ndugu yako ambaye mlipoteana. Kuna mambo yalitokea tu hapa kijijini mkiwa wadogo yakafanya muwe mbali.
Ndugu yangu wa kike wa kiume?
Utamuona tu Bobi. Bobi mwanangu, ingia ndani.
Bobi. Mbona kama hili jina ndo nimekutana na watu waniita mimi Bobi. Hiki nini naona mbele yangu?
Afadhali nimekutana na wewe njiani, huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Nini shida? Mbona kama una jazba?
Nitaacha kuwa na jazba, wajifanya ujui. Nani kaenda kumwambia mume wangu mimba yangu sio yake?
Sasa umuulize mmeo, mimi mmeo. Muulize mmeo ambaye kaambiwa kamwambia na nani? Wewe kuja kuniuliza mimi, mimi ndo nilimwambia mmeo.
Kasema wewe ndo umeenda kumwambia. Wewe ni mwanaume, mambo mengine haufanani nayo, hauendani nayo kabisa. Hivi yaani ninakushangaa, nikuulize swali. Unaenda kukaa chini na mwanaume mwenzio kumpa habari za mke wake ili niachike. Haya, nikiachika unaenda kuolewa wewe au?
Zuberi naye jaa ukweli. Sasa nimwambie asimwambie mtu, asinitaje, kaenda kunitaja. Kwani wewe naye unaamua nini? Mimi nimeamua kumwambia kwa sababu yule ni mwanaume mwenzangu. Mimi nisikie kitu nisiseme. Naona kabisa kama nafanyiwa mimi. Kwa hiyo lazima niseme siku ili tokee siku mimi hapa limetokea jambo na mimi pia niambiwe. Sio tunakaa kimya tunafichana fichana, sisi hapa ni wamoja.
Wamoja, umoja gani? Umoja huo vipi? Wewe mmeo yule. Inapoelekea utakuwa mwili mmoja na mme wangu. Huna lolote, shida yako tu kununulia gongo hapa mtaani, basi umbea kwa mwanaume haufai.
Niacheni na umbea wangu. Na kwa taarifa yenu, mwanaume umbea kusuta kujitakia. Yaani mimi mwenyewe unisute wewe mwanamke na kulamba makofi. Ila kwa mwanamke kusuta suna. Sisi hapa kusuta kujitakia. Kunirusharushia tu mdomo na nitakutia makonde kama yote. Alafu tuone utanifanyaje. Hebu toka bwana.
Yaani wewe ndio maana umekosa nywele, siku yako ni moja tu. Wewe si mjanja, tutaoneshana. Nisije nikasikia tena mengine. Nikisikia ama zako ama zangu, utajua kama mimi ndo Mwalile.
Ah, we unamtisha nani? Minyani mzee, kelele za chura zimtishi tembo kunywa maji. Unamtisha nani? Mimi naishiwaga ninayo mengi mpaka mengine yapo koni. Nenda bwana. Na leo nimenusurika kusutwa, ningetiwa misingi hapa sina lolote, yangetiwa misingi ya kichwa. Kuna watu wengine hata soko hapa si nimemwambia Zuberi, Zuberi usiniseme. Zuberi nao ja ukweli kaenda kunitaja. Mali mbwata tu anaenda kufanya kazi, mkeo kakushika akili mpaka masikio.
Mwanaisha kaja kumfuata mjukuu wake na ananisumbua sana, hata kuondoka naye.
Kwani yeye mrithi wetu anasemaje?
Mambo yazidi tu kwa meusi. Anataka kwenda kwa bibi yake. Yaani hana chochote na wala hata badiliki tangu waje yuko vile vile.
Tangu siku anazaliwa nilitaka auawe, maana najua mrithi wetu ni wa kiume na alifaa kuwa wa kiume, ila akazaliwa wa kike. Na kwa nini anakuwa dhaifu kama ana damu yetu? Mimi najua ndo nililala na mama yake. Kwa nini mwanangu mtoto wa miungu anakuwa dhaifu kiasi hicho?
Hapo sasa ndo hata sijui. Yaani hapa maana huyu ndo Bamwele Olemba, ingekuwa sio yeye ina maana hata jina asingelijua.
Mpe siku moja, ikifika kesho hajabadilika nitakwambia cha kufanya.
Ayaka. Huyo ndo ndugu yako.
Ina maana nina ndugu yangu nafanana naye. Mbona naona 50-50? Mama, nini hiki naona mbele yangu?
Huyo ndo ndugu yako anaitwa Bobby. Anafanana na wewe mpaka kuongea, ila tofauti yenu ni rangi tu.
Mama, kweli nimeamini. Na hivi tulivyofanana siwezi kubisha. Kumbe ndo maana mimi nakuja huku natukanwa hata siongei, kumbe Yombo ndo katukana watu. Yaani wanakutukana na waangalia tu. Ndiyo, kwa sababu mimi hapa siwezi kujibizana na mtu. Basi nishajua wewe ndo unanifanya nionekane mimi ndezi hapa mtaani. Mimi wananijua vizuri. Na hao ambao wanajua mimi ni wewe nimewasuuza safi. Mama, imekuwaje mimi nina ndugu mjini?
Mwanangu, nitakwambia ila kwa ufupi. Hapa kijijini kwetu ukizaa mapacha mmoja anauawa. Ndo maana mdogo wangu nilimwambia aondoke na mtoto mmoja, na ndugu yako sasa hivi ndo huyo ni mwandishi wa habari huko mjini.
Na huyo baba yetu ambaye alishindwa kupigana na wewe mpaka ukatutenganisha ni nani? Alishakufa au yupo hai? Ndo swali langu la muhimu tangu ufike hapa.
Hapana, hajafa, yupo na yupo hapa hapa kijijini.
Yupo hapa hapa kijijini, kumbe yupo hai, hajafa. Ni nani?
Baba yenu pia ni mtu kati ya wanaosapoti hizi sheria za hapa kijijini. Baba yenu yupo hapa hapa, anaitwa Saiboko. Saiboko ndo baba yenu mzazi, ila niliachana naye kutokana na mambo yake ya kishirikina.
Unasemaje? Yaani Saiboko yule mganga ndo baba yangu, ndo baba yetu, na anajua kama mimi ni mwanae au hajui?
Anajua vizuri.
Yaani na hapa mbele yako haki ya mguu shahidi kiatu. Mama, mimi Saiboko namfuata. Yaani sio babangu, wewe ni Saiboko mganga, namfuata.
Naenda kumpa vyake. Haiwezekani nakaa najua baba yangu alishakufa kwenye vita Idi Amin huko, kumbe yupo hai. Kesho namfata mapema sana, au nimfate leo leo jioni. Sikasema kesho kuna kikao nitamdhalilisha, ila naanza leo leo jioni. Yaani mkitoka hapa ni mguu wangu mosi mguu pili mpaka kwa Saiboko, lazima nikamuoneshe show.
Hapana mwanangu, usifanye hivyo, usimfate. Mwanangu usimfate, wewe ni baba yako, ana roho mbaya sana. Ni baba gani ambaye hataki kuona mtoto wake? Mimi najuta kuzaa naye.
Mama, nisikilize kwa makini. Juta usijute, nilienda mbele ya yule nagini wenu yule kule milimani, sembuse yeye. Tena nimetoka kwenye kiuno chake. Awe, mimi namfata, kitu ambacho sina ni mshipa wa aibu. Na wewe ndugu yangu vipi, mzima? Mbona umekaa kindezindezi? Changamka, changamka, changamka hapa hapo kwa ndugu yako. Mimi nitaila dunia ishuke. Yaani mimi bado tuna nashangaa, kumbe nina ndugu kijijini. Na mbona unaongea sana, mimi siwezi. Mama, umesikia zozoba lako hili? Yaani eti naongea sana, we huna mdomo. Unajua wewe ndo unanifanya mimi nionekane huko ndezi ndezi huko mtaani huko nje. Ndo maana mzee Komba kaja hapa kaninyosha ndevu kama kambale kaba eti nimekutana na wewe unanishangaa tu sijui, kumbe kakutana na wewe.
Hebu acheni kelele bwana. Hebu acheni kubishana bishana. Hebu mwanangu Yombo, mlete mwanao amsalimie babake.
Hapo sasa. Mama, mwanangu kachukuliwa na yule mkunga mara moja, kuna vitu kaenda kumfanyia.
Na nani huyo kapiga chafya? Unakaa mwanamke ndani sasa hivi?
Mama, huyo ni mfanyakazi wangu wa ndani ambaye nimemleta kwa ajili ya kumlea mtoto wangu, mtoto wake, mtoto yeye, mtoto wangu mimi yeye.
Mfanyakazi wa ndani? Hebu muite nimuone.
Hapo sasa. Haya, ngoja nimuite umuone. Nani? We binti Shivania, njoo salimie wageni.
Jina lake anaitwa Shivania?
Ndiyo, bado sijampa jina la kijijini.
Jamani. Mbona kama kuna baba wawili? Sasa babangu ndio mwenye miwani. Nani baba? Huyo ndo bibi yangu.
Hebu punguza shobodundo. Sijakutambulisha umeanza kubwata. Utachoma mkeka nitakosa pa kulala. Sasa mama, huyu hapa ni mfanyakazi wangu wa ndani ambaye anamlinda mtoto. Alafu wewe Shivania, huyo ni mama yangu na huyo ni pacha wangu anaitwa Bobby. Huyo ni mama yangu.
He, kumbe mko wawili. Bora hata huyo mpole, sio kama wewe. Unaitwa nani mwanangu? Naitwa Mariamu Yombo. Mariamu Yombo?
Mama, swali la kuhusiana hapo, mimi hapa nimeamua kumuita, yani kumpa jina la nani, la Mariamu, ili kidogo afanane jina na mtoto wangu ili afanane na jina langu, ili wakija kumuuliza hapa mtaani asije akajingatangata. Ndio maana nikamuita Mariamu Yombo. Ipo yani.
Yaani mimi sipendi uongo. Kwani baba jamaa, useme ukweli. Unakuwa mwongo mwongo tu jamaa, useme ukweli.
Ukweli gani wenye fulukope? Nani mama? Mama, naomba usubiri kidogo nikaongee na huyu binti nakuja.
Kuna kitu hakipo sawa hapa. Sasa mbona hausemi ukweli? Mimi nataka watu wajue wewe ndo baba yangu. Sasa nakuwa kama sina baba, nakaa tu unanificha ficha. Nimeshachoka.
Hivi wewe ngedele mwitu, nikuulize swali. Naanzaje kumwambia mama wewe ndo mwanangu? Nani ataamini? Tuulize kipele nikusikie unasema nyaka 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 nyaka. Mimi ndo mtoto wa Yombo. Nitakulamba makofi pale pale sebuleni. Au zikupande ubadilike uwe nyoka pale sebuleni. Mama yangu akifa na pressure utamzaa wewe.
Yaani wewe baba hata sijui ukoje. Ila mimi nimeshakwambia usiku nataka kutoka. Huyo pacha wako kaja kukaa hapa hapa au?
Aje kukaa akae wapi? Ni ndugu yangu ndio, lakini sina ratiba naye. Anakaa hapa namlisha nini? Hamnionee huruma. Nilishe mbwa, nilishe nyoka, bado ongezeke mwingine anakula sawa na mimi. Kwa hiyo kuweza. Kwanza hapa nataka wakiondoka niende kumfata mtu mmoja nikampe vyake. Nina hamna hapa na kama dukuduku limejaa kolomeo, anataka mpaka ataka kutapika.
Unataka uende wapi? Kule unakosema sio kwa Nagini, kwa Nagini alokupoteza mwili.
Acha huyo. Sasa huyo Nagini ni waganga wa Nagini.
Yaani huyo dukuduku lililonalo, kama asiponipoteza moyo nikarudi maiti, ila lazima nikatoe dukuduku langu. Nina hamu naye, lazima niende. Hicho ni chuma kingine. Ati nini?
Simu unatumia Infinix, unasema simu, na mimi mwenye iPhone 14 Pro Max iroisha chaji nisemeje? Yaani siku nyingine ukiwa mbele za watu usiseme hayo, hiyo ni haram. Unatumia haram, watangaza nili eti leo simu yangu. Yaani nilikuwa na kuheshimu sana, kumbe nafanya matumizi mabaya ya heshima. Jana umenipigia sikupokea, kumbe ulinipigia kwenye Infinix. Bora sikupokea, ningejisikia vibaya.
Ni sawa, lakini bosi, nimekutumia klipu kutoka mjini. Ni ambao mimi pia nimeforwardiwa. Ni kweli Bobby ana pacha wake. Na ndo ambaye kanitukana mimi na amekutukana wewe pia. Na hiyo klipu nilikutumia inaonyesha kabisa kwamba Bobby yupo na mama yao na akiongea ukweli kuhusu yeye na huyo pacha wake. Kamera haikuzimwa. Kwa hiyo ni kweli Bobby yuko na pacha wake. Huyo pacha wake anaitwa Yombo.
Unataka kuniambia wako mapacha? Mbona hii ni habari njema? Kwa nini? Oh, nimekumbuka. Hawa yanatakiwa wao ndo wao wanatumika sana, kwa sababu nimepigiwa simu sana, naambiwa kipindi ni kizuri, Bobby anafurahi. Kumbe sio Bobby, ni huyo pacha wake. Oho, nimeelewa kitu.
Kesho ndo siku ya ukutana na hao wanakijiji, na ndo utaenda nyumbani kwa Yombo kuchukua mtoto na umlete kule kwenye kilinge chako.
Sawa mkuu, ila nahisi kama yule hatakuja kwa sababu katika watu wabishi hapa mtaani Yombo ni wa kwanza. Kama hakupeleka mtoto mbele ya miungu atakubali kumwacha nyumbani kweli peke yake?
Nina imani tu atamuacha nyumbani na atakuja.
Target yangu mimi ni moja tu. Hiyo sumu ikiwekwa leo kwenye maji ya hicho kijiji, ina maana kesho watu wataamka wametumia maji, na inachukua dakika 5 kusambaa kwenye mwili, na watu wataanza kubadilika kuwa mazombi. Na mimi najua kijiji kipo mbali na mjini, hivyo watu wakiona live kupitia TV kwamba ugonjwa umeanza kusambaa kule kijijini kwa haraka, itakuwa kazi ya serikali kutaka kudhibiti mapema. Na hiyo ndo nafasi yangu mimi kuuza dawa na kupiga pesa. Ina maana kesho ndo siku ya tamasha kuanza.